Alright, asante sana. Karibu sana. Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni Crown TV. Kila siku ya Jumapili saa 10:30 na marudio saa 3:30 usiku tunakutana hapa hapa, na hii unayoitazama sasa ni Worship in Spirit. Tuko na mtumishi wa Mungu na mimi nimefurahi sana leo tumekuwa pamoja na wewe kwenye Worship in Spirit hapa. Tumeshakuwa na wadau wengi wanaofika pale ofisini Chido Point, lakini leo tumefika na founder mwenyewe. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana.
Amen. Kuna siku moja niliona caption ilikuwa imeandikwa, ulikuwa umeenda Crown Media, ina maana hapa hapa ni nyumbani. Nairudia ile, niliipenda sana ile, iliandikwa hivi, karibu Chido Point, chimbo pekee la ususi na ibada. Lakini pia mbali na hapo, watu wengi kwenye mitandao wamekufahamu kupitia Chido Point, lakini kuna wengine wamekufahamu kama dada wa Kilokole. Natamani nijue kwanza namna ambavyo wewe kama mtumishi wa Mungu kwanza uliona fursa ya kutumia mitandao ya kijamii kwenye kazi ulionayo, lakini pia kumtukuza Mungu hapo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kuwepo hapa.
Yes, karibu sana.
Yeah. Chido Point ni saluni ambayo inajihusisha na huduma za urembo, lakini ukiachana na hivyo tunatoa huduma ya kukutana na Mungu.
Yeah. Yeah.
Yaani imekuwa sio mahali ambapo unaweza kupata urembo tu, unaweza kukutana na Mungu pia.
Yeah. Yes.
Yeah, hayo ni maono ambayo tunashukuru Mungu aliyaweka ndani yetu na sisi tumeyafanyia kazi.
Kuna namna mtu akikutana na wewe hivi unakuwa unaongea kiupole, ila ukikutana na dada wa Kilokole, yani kuna namna fulani kama hapa anaongea kama napiga picha ile ya dada wa Kilokole. Lakini mimi natamani, sitaki niende sana huko kwa sababu inawezekana pia ile ni fursa nyingine au ni madhabahu nyingine ambayo Mungu amekupa. Naona kuna vitu vingi sana ambavyo unahusika navyo, na kuita Chido, lakini kuita dada wa Kilokole, lakini naamini una jina lako wewe ambao liko nyuma ya pazia. Lakini pia naona kuna ile Mlokole Safi ile page Instagram, lakini pia kuna Mlokole Safi ndio dada wa Kilokole, si ndio?
Ndio.
Lakini pia Chido Point iko Instagram, lakini pia iko TikTok, nimeiona sana inafanya vizuri sana. Lakini pia nimeona kitu kingine kinaitwa Girls Meetings.
Ndio.
Najua inawezekana kuna vitu vingi sana. Kuna ibada ambayo pia ulikuwa umeiandaa last time, ilikuwa ni ususi, urembo na ibada, na ukasema pia ni maono ambao unatamani Mungu akupe kufanya pia zaidi kwa Tanzania na kwa ukubwa zaidi.
Urembo na ibada.
Hivyo vitu vyote, Chido Point unajiona wapi baada ya miaka 5 ijayo kwenye hizo platform? Maana naona una vitu vingi unafanya kwenye business, lakini pia kwenye huduma kama mtumishi wa Mungu. Yeah.
Najiona mbali, najiona mbali sana, juu sana, lakini katika yale ambayo anampendeza Mungu.
Yeah. Yes.
Yeah, girls meeting huwa tunakutanisha wadada kuomba, kuimba, kusifu na kuheal. Hicho ndo kikubwa, maana wadada tunatembea tumebeba mambo mengi sana.
Yes.
Urembo na ibada, tunakutanisha tena wadada, lakini hapa watahusika na wakaka kwa sababu huduma za urembo zinatolewa na wakaka na wadada.
Mm. Yes.
Yeah, tunatamani kumuingiza Mungu katika tasnia hii ya urembo.
Yes.
Zamani ukisikia binti anataka awe salunisti, lazima mzazi kidogo upanike.
Mm.
Yaani huwezi kukubali mtoto amalize chuo aende akafungue saluni.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tunatamani kuwaonyesha watu kwamba unaweza ukawa kwenye tasnia ya urembo na ukawa unamjua Mungu.
Mm.
Yeah, maana wengi waliokuwa huku tuna mambo mengi.
Mm. Yes.
Yes, kwa hiyo ndo kikubwa, hiyo ndo kubwa ya urembo na ibada. Yaani tumuingize Mungu katika tasnia ya urembo. Mtu yoyote anayejihusisha na mambo ya urembo, awe msusi, awe modo, awe misi, awe makeup artist, yani awe anamshirikisha Mungu na anamuonesha Mungu na anamtukuza Mungu kwenye kazi zake.
Amen.
Yeah.
Amen. Nimeangalia mara nyingi pale Chido Point. Natamani kujua wafanyakazi wote wanakuwa ni born again Christians au unampa kazi mtu yoyote lakini atabidi afuate misingi Ya ofisi. Nilikuwa natamani kujua kuhusu wale wafanyakazi pale. Maana unakuta kuna wakati mwingine zinaimbwa nyimbo, unakuta ofisi nzima wanaimba. Unakuta watu wanaohudumiwa pale wanaimba. Sasa natamani kujua wote wanakuwa ni wameokoka au kila mtu anayekuja kuomba kazi anapewa kazi, then kuna misingi ya na utaratibu wa ofisi au inakuwaje?
Mwanzo tulivyoanza walikuwa wanakuwa watu tofauti tofauti, ambaye ameokoka, ambaye hajaokoka. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ambao hawakuokoka wameokoka pale.
Wow, wow.
Yes. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa sasa hivi ninavyoona kila anayekuja kuomba kazi huwa anamwambia, je, unaweza kuendana na huduma ambayo tunatoa?
Yeah. Yeah. Amen.
Wengi 90% wanakuambia yani ndio kitu ambacho kimenivutia kuja kuomba kazi kwako. Kwa hiyo nahisi kutokana na vile ambavyo tunavionyesha na wale, yani Mungu atakuletea, Mungu ana watu wengi, kwa atakuletea wale wa kwako.
Yeah. Yes, kabisa sana.
Kwa na mimi nawapata sasa hivi wale wa kwangu.
Yeah. Wale ambao ni pure sasa.
Ya, sijawahi kupata mtu ananiambia mimi siwezi kushiriki ibada, sijawahi.
Wow.
Yes.
Ninajua kwenye safari nzima ya mafanikio mpaka hivi tunavyokuona kuna changamoto ambazo umekutana nazo, lakini umeinuka, umekuwa tena na nguvu tena mpya na umeinuka na hapa ulipo. Na juzi tuliona ulikuwa una mwaliko, inawezekana sio mara moja, lakini juzi tulikuona ulikuwa pale bungeni. Sasa kuna wadada wako mikoani, wengine wako hapa Dar es Salaam, wanakuwa inspired na unachokifanya. Huyu dada anayetutazama hapa, neno moja la kumwambia, lakini pia na wazazi ambao wanaona bado sehemu ya urembo sio sehemu sahihi ya watoto wao kwenda kufanya hivyo vitu. Tuongee na watu wanaotutazama upande wa wazazi, lakini pia na mabinti ambao wanakuwa inspired na kile unachokifanya.
Mabinti wasikate tamaa, changamoto ni nyingi. Sana sana kwenye sasa hivi biashara nyingi ama kazi nyingi tumekuwa tukizionyesha mtandaoni. Yaani tunasema kwamba ulimwengu ama dunia ya biashara imehamia mtandaoni, na ukiingia mtandaoni kila mtu anainuka na alivyo.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo changamoto kubwa naona ni mambo ya mtandaoni, mambo ya comments.
Yeah.
Kwa hiyo unaongea na yule binti ambaye anajaribu kuanzisha biashara, anajaribu kuanza, asikate tamaa.
Yeah.
Atakatishwa tamaa, ataambiwa hivi, lakini hatakiwi kukata tamaa, focus na kile ambacho yeye anakiona mbele.
Amen.
Ya maana hata hii huduma ya kusifu na kuabudu saluni kuna watu ambao pia walikuwa wanaipinga, wanaona kama utapoteza wateja. Kwa hiyo kama ingekuwa sio kuona unachokiona wewe mbele, nisingeendelea, ningewasikiliza, maybe tutapoteza wateja.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nakiona hapana, mimi naona kitu kingine kabisa, na ndo ambacho kinaendelea leo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia tunaongea na wazazi ama walezi ambao wanawazuia pengine mabinti ama vijana kuingia kwenye tasnia ya urembo.
Yeah. Yeah.
Wawache. Tasnia nzuri, ina fursa. Yes, na hii tasnia sasa hivi tutahakikisha inabadilika. Ni kila anayekuwa kwenye tasnia ya urembo ameingia anamjua Mungu na ataendelea kumjua Mungu, kwa sababu tumeamua kujitoa kufanya vitu vya kuhamasisha na tunajionyesha, yani kwamba mtu mwingine akikuona aseme nataka kuwa msusi lakini kama fulani.
Wow.
Na tutapata mamisi tunavyoendelea, tutapata wote ambao wanamtumikia Mungu.
Amen. Wow. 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 Na kweli makanisani issue ya fashion waga imeachwaga sana nyuma.
Yeah.
Yaani ni uimbaji, upigaji vyombo, kuhubiri injili.
Yes.
Lakini kuna mambo ambayo tumeyasahau sana makanisani.
Bas. Yeah.
Na natamani wanaotutazama, kama kuna watumishi wa Mungu wanaotutazama, watu kama hao tupate platform pia makanisani kufika kufundisha umuhimu wa fashion.
Yes.
Mlokole kujipenda, mlokole kuvaa vizuri, kupendeza, kuto kuchanganya rangi ukapiga vitu vikawa fujo.
Ndio. Yes. Kabisa.
Naamini pia unapoingia mara nyingine unaona mtu kuna nguo amevaa kuanzia juu mpaka chini, wewe unaweza kukutesa hata usizame kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu wewe ni mtu wa fashion.
Ndio. Ndio.
Sasa inawezekana kuna message moja ambayo natamani kuongea na sisi then tuwe tumemaliza. Karibu sana.
Tukiongelea ulimwengu wa fashion. Tutaingia kwenye dada ya kilokole sasa huko. Yeah, sio tu kupangilia rangi, kuangalia pia. Wanasema we play, we slay. Mimi nawaongezea kwamba we play, we slay and we respect. Yeah, hatuwezi tuka play na tuna slay tu, lazima tuheshimu pia.
Amen.
Yes, kwa hiyo ukiwa mtu wa fashion, ukiwa mtu wa nini, kumbuka pia kuheshimu madhabahu.
Asante sana. Unapokuwa unaondoka sasa, maana hapa naweza nisimalize. Unapokuwa unaondoka, nimekuona mara kadhaa huwa unavaa, tulikuwa nawe jana mahali, kuna namna ulivyokuwa umevaa ilikuwa ni kwa namna hii hapa, yaani ya heshima kabisa. Kuna wadada siku hizi anapanda madhabahuni na amevaa kitu ambacho hawezi hata kupiga magoti au hawezi kunyosha mikono hivi. Ukiambia nyosha mikono ni adhabu.
Ndio.
Alafu anasema siwezi kuvaa kizamani, hivi ni kisasa.
Yaani hiyo kitu mimi sielewi. Yaani sielewi usasa na uzamani kwenye kuvaa uchi. Unakuta mtu anaingia kanisani anakaa mbele, akikunja nne paja lile pale na ametaka kukaa mbele.
Tatizo. Yes.
Unakuta mtu ni mtumishi wa Mungu ameingia kanisani na anataka kweli aabudu apige magoti.
Ndio.
Na unakuta ni wa kwanza hawa dada wananikera mimi, dada unisaidie. Na unakuta muda wa kuabudu anakimbilia mbele anaenda kupiga magoti hapa, afu kavaa nguo ambayo akipiga magoti akifanya hivi mgongo wote uko wazi.
Ndio.
Anasema ni ukisasa.
Yeah.
Hii kitu dada, tunawasaidiaje hao wadada ambao ni wadada wenzako pia?
Mimi nimejaribu kuwasaidia sana sana kupitia peji yangu ya Dada wa Kilokole, lakini leo najaribu kuwakumbusha labda ya watu wengi sasa hivi tunasema utandawazi. Au utandawazi, maisha yanaenda hivi, unasikia haya maisha yanavyobadilika na wewe ndio ubadilike, lakini tunasahau ya kwamba mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Litasimama.
Kama neno lilisema kwamba mwanamke na avae mavazi ya kujistiri, hata uje utandawazi, ije sijui network mpya, ije sijui neno litafanya nini? Kwa hiyo wewe unatakiwa usimamie pale pale, mwanamke na avae mavazi ya kujistiri.
Litabaki pale pale. Wow.
Mambo ya utandawazi nini hayo, mambo yote yatapita.
Amen.
Ya, kwa hiyo najaribu kuasisitiza pia tukutane kwenye peji ya Dada ya Kilokole ndio nitainyosha vizuri hapa.
Kuna namna fulani mimi nasema kutana na huyu dada kwenye peji ya dada wa Kilokole. Kuna mwanaweza namwambia wa dada, nani aliyekwambia? Wewe unafikia ndo sauti yake. Asante sana, tunamshukuru Mungu sana kuwa pamoja na wewe.
Nashukuru sana.
Ongeza makofi wakati dada yetu anakuwa.
Asante sana.
Aise, kwa kweli tunashukuru sana. Ona mtumishi wa Mungu, ona dada wa Kilokole alivyo. Yaani safi kabisa, haina hata mawaa. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe. He. Lakini naomba nisiendelee sana. Hii ni Worship and Spirit na hapa ni Crown TV, kingamuzi cha Azam channel namba 415. Hapo tulikuwa na Chido Point, lakini hapa tupo na Agape Gospel Band Team. Sasa naomba nimkaribishe Pastor. Ongeza makofi. La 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 la. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu amekupa kusema na sisi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa majina naitwa John Peter Kazire au JP. Kwa wengi wamezoea kuniita hivyo. Ni kiongozi na mbeba maono huduma ya Agape Gospel Band. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii amenipa leo. Kwa dakika chache sana nitashare na wewe neno ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu kwa ajili yako. Neno letu kwa ufupi sana kabisa ambalo Mungu amenipa, tutazungumzia neno linaitwa mamlaka. Mamlaka. Mimi nikisema mamlaka sijui wewe unaelewa nini, lakini mamlaka yapo kwenye nyanja nyingi, mamlaka yapo kwenye aina nyingi tofauti tofauti. Lakini unaweza ukaelewa mamlaka kwa namna fulani kwamba huyo ndugu ana mamlaka kwa sababu umemsikia na sauti zito sana inasema hivi, ukatafsiri kwamba hayo ni mamlaka. Kuna mtu mwingine ukimwona amenyanyua vyuma sana ukasema huyu ana mamlaka. Kuna watu wengine ukiona watu warefu sana unasema ana mamlaka huyu. Hiyo nao ni tafsiri ya mtu ambavyo anaweza kutafsiri neno mamlaka. Lakini sisi leo tumebezi sehemu moja kwenye kuzungumzia mamlaka ya kiroho. Mamlaka kiroho. Mamlaka kiroho ni nini basi? Mamlaka kiroho ni uwezo au haki ambayo Mungu humpa mtu ili kutenda, kuongoza, kuamuru au kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa niaba yake. Nitarudia, mamlaka ya kiroho inatafsiriwa kama uwezo au haki ambayo Mungu humpa mtu ili kutenda, kuongoza, kuamuru au kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa niaba yake. Maana yake ni kwamba kutenda kwako kunatakiwa kuwe kutekeleza mapenzi ya Mungu ndani yake. Kuongoza kwako kunatakiwa kuwepo kutekelezwa kwa mapenzi ya Mungu ndani yake. Alafu pia kuamuru kwako mambo kunatakiwa kuwe katika kutekeleza mapenzi ya Mungu ndani yake. Hayo ndiyo mamlaka kiroho. Na ukisoma neno la Mungu katika Mathayo 28:18, neno la Mungu linasema, Mathayo 28:18, wote tunafahamu. Neno la Mungu linasema nimepewa mamlaka. Yesu alisema alivyokuwa hapa duniani, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ni neno ambalo huwa tunalizungumza kawaida, lakini sio jambo la kawaida. Ina maana Yesu alivyokuja duniani alikuja na mamlaka yake yote duniani ambayo amepewa kuanzia huko mbinguni na hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka nizungumzie kuhusu mamlaka, ili uweze kutenda jambo lolote au kuongoza jambo lolote, unatakiwa kutumia mamlaka. Haijalishi ni mamlaka gani unayoyatumia au ni jambo gani unaloliongoza, lakini uongozi wowote unahitaji mamlaka. Iwe ni kiserikali kwa Kaisari huko, iwe ni kanisani, unatakiwa kuwa na nini? Na mamlaka. Lakini katika ulimwengu wa roho tumejifunza kwamba mamlaka yote tutakayotumia inatakiwa iwe katika kutekeleza mapenzi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka niongee. Kuna watu wanatumia mamlaka vibaya. Hasa tupo katika ulimwengu wa roho, sisi tunatumia mamlaka ya kiroho zaidi. Kwenye taasisi za kiroho, za dini, kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu amekupaka mafuta kusimamia kanisa, kusimamia kundi la Bwana, kusimamia kitu chochote kinachohusiana na madhabahu, lakini hujui namna ya kutumia hayo mamlaka. Unatumia kwa kejeli, unaweza ukatumia kwa dharau, unaweza ukatumia kwa kuwachukulia watu kwamba sasa wewe ndo master, wewe ndo mwamba, wewe ndo mwanzo, ndo kila kitu, na kusahau kwamba hupo pale kutimiza kusudi la Mungu. Mamlaka haimaanishi katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ndo umekuwa juu zaidi ya wote. Nimesema mwanzoni kwamba kuna watu wanatafsiri mamlaka kama kuwa mrefu zaidi ya wengine ndo una mamlaka, kuwa kibonge zaidi ya wengine ndio una mamlaka. Sio kweli. Kuna watu ambao wana mamlaka ndani yao kwa sauti ndogo hiyo hiyo, ukiwasikia akiongea na mambo makubwa yanafanyika. Kuna watu ambao ni wafupi wa kimo lakini wakubwa sana wa mamlaka kwa sababu Mungu amewapa na ameweka ndani yao. Kuna watu wengine ambao wanadharau kutokana na kimo, wanadharau kutokana na uwezo wa kifedha. Hawaamini katika mamlaka yaliyoko juu ya mtumishi wa Mungu kwa sababu wanahisi kwamba ukiwa na fedha ndio unaweza ukawa na mamlaka ya kimungu ndani yako. Wanadhani kwamba ukiwa una magari, una manyumba, una uwezo ndio unaweza ukawa na mamlaka ya kimungu ndani yako. Wengine wanadhani kuwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na sauti nzito sana ili watu waogope ndio wajue kwamba huyu mtumishi ana mamlaka ya Mungu ndani yake. Naomba ninukuu vizuri maneno yangu. Simaanishi kwamba watu wenye sauti nzito hawana mamlaka ya Mungu ndani yao. Lakini kipimo cha mamlaka ya Mungu hakitokani na sauti yako nzito. Kipimo cha mamlaka ya Mungu hakitokani na urefu wako. Kipimo cha mamlaka ya Mungu ndani yako hakitokani na uwezo wa kifedha ulionao. Kipimo cha mamlaka ya Mungu ndani yako kinatokana na ule uweza wa Mungu aliouweka ndani yako katika kusimamia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona viongozi wengine wadogo wa umri lakini wanatoa oda na zinasimamiwa na jina la Bwana linatukuka katika ulimwengu wa roho. Tumeona watoto wadogo wakitangaza Injili, wakifundisha neno la Mungu kwa mamlaka na mambo makubwa yakifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo hivyo mamlaka ya Mungu, kama Mungu alivyosema, tutekeleze mapenzi yake kwa niaba yake. Ina maana pale ambapo Mungu anaweza kututuma kufanya au kusimamia, kuyatumia mamlaka, tujue kwamba tunafanya kwa niaba ya Kristo. Mungu hata kuja amweke Ablent mkono, amwekee Ablent mkono. Yupo mtu ambaye Mungu atampa mamlaka, akimwekea Ablent mkono, Ablent afunguliwe. Yupo mtu ambaye Mungu hatoshuka apige gitaa la bass. Mungu ataweka mamlaka ndani ya JP.
Nikishika ile gitaa la bezi hapa, mapepo yanaondoka. Mungu hata shuka aimbe hapa, shuka Yesu, atakachokifanya ameweka mamlaka ndani ya Victor Kakoma, Victor Maestro na Daniel na wengine wana Agape Gospel Band, ili yale mamlaka yaweze kusimama kwa niaba yake, na tukiimba watu wanamsifu Mungu. Ndivyo mamlaka ya kiroho yalivyo. Usiishie kutafsiri kwamba ninamuona fulani anafanya. Mungu akimtuma mtu, haijalishi kimo chake, haijalishi namna yake ya kuongea, rafudhi yake, lugha yake huielewi, mamlaka ya Mungu yatamfikisha huko anakoweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Agape Gospel Band ni mfano mzuri sana. Tumeweza kufika nchi ambazo lugha yetu isingeweza kutufikisha. Tumeingia mahali ambapo yamkini fedha yetu mfukoni isingeweza kutufikisha, kwa sababu uwezo wa kuingia katika nchi hiyo hatuna. Tumefika mahali ambapo wanadamu wanaweza wakasema hapo unafika fikaje, lakini kwa sababu hapo mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu tumeweza kufika katika jina la Yesu. Mamlaka ya Mungu hayapimwi na fedha. Mamlaka ya Mungu hayapimwi na lugha. Mamlaka ya Mungu hayapimwi na kimo, kama nilivyosema, yanapimwa na ile neema ya Mungu iliyoko juu yako, kile kipimo cha kibali cha Mungu ambacho Mungu anasema nimeachilia ndani yako, utakapoweka miguu yako nimekupa kumiliki. Tumefika mahali ambapo tunaimba Kiswahili, watu kwanza wanatuangalia hivi, mnaongea nini? Lakini kwa neema ya Mungu wote wanamsifu Mungu. Nimekumbuka kwenye Biblia neno la Mungu inasema mitume walijazwa na Roho na kila mmoja akanena lugha yake. Alafu napenda mahali Biblia inasema wote walisikia na wakuelewana. Inakuwaje watu 12 wanaongea kila mmoja lugha yake, alafu wote wanasikia na wanajua unamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri yake ni kwamba mamlaka ya Mungu yanaweza kwenda faa mbali zaidi ya lugha zetu. Mamlaka ya Mungu yanaweza kwenda mbali zaidi ya kila kitu ambacho kwa macho ya mwanadamu unaweza ukaona usielewe. Na ni hayo hayo mamlaka ndiyo yanayofanya kazi na watumishi wa Mungu. Hayo hayo mamlaka ndiyo yanayofanya kazi na waimbaji, yanafanya kazi na wahubiri, yanafanya kazi na kila mtu yote ambaye anafanya katika kumwakilisha Kristo. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba mamlaka yake, amesema kwamba tutekeleze mapenzi ya Mungu kwa niaba yake kupitia yale mamlaka anayoweka ndani yetu. Bad enough, kuna ambao sasa Mungu amekupa mamlaka mtumishi, lakini yale mamlaka umeyatumia kama ya kwako binafsi. Mungu amekuita katika eneo la uimbaji. Mtumishi, Mungu amekupa mamlaka, ukisimama ukiwaambia watu nyosha mikono yako juu, watu wote wananyoosha mikono. Lakini nafika mahali kiburi kimetawala, nafika mahali yale mamlaka yamekupa kiburi, yale mamlaka yamekufanya ukose unyenyekevu, yale mamlaka yamekufanya upoteze nafasi moyoni mwako ya Mungu ambaye amekupa mamlaka hayo. Kwa sababu hiyo kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo vitatusaidia katika kupata mamlaka ya Mungu ndani yetu. Ili uweze kupewa mamlaka ya Mungu na uweze kuona mamlaka ya kimungu au mamlaka ya kiroho, unahitaji vitu hivi vitatu. Kitu namba moja, utiifu. Kitu namba mbili, unyenyekevu. Alafu namba tatu, maisha matakatifu. Hivi ni vitu vitatu vikubwa ambavyo ni key, vinahusiana na mamlaka ya kiroho. Utii au utiifu, unyenyekevu, maisha matakatifu. Nikizungumzia utiifu, ninajaribu kwenda mbali zaidi. Utiifu ni hali ya kusikiliza, kuamini na kutekeleza maagizo au mapenzi ya Mungu bila kupinga au kuchagua yale yanayokufaa tu. Huu ni utiifu. Kutekeleza maagizo. Kwanza inaanza kusikiliza, kuamini na kutekeleza maagizo bila kuchagua yale yanayokufaa tu. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kimungu ambaye anataka kutekeleza vitu kwa kujitengenezea yeye kuwa salama. Wakati mwingine watu wenye mamlaka ya kimungu hawatengenezi mambo kwa kujiridhisha wao wenyewe, bali wanatengeneza mambo hata kama moyo unaniuma, moyo unauma, nilitamani hapa nitembee namna hii. Mamlaka ya kimungu anakuambia nenda hivi, utafuata njia ya aliyekupa hayo mamlaka. Wachungaji wenzetu, Na waimbaji wenzetu wengi, kuna changamoto kubwa pale ambapo tunafika mahali tunasahau kwamba hiki ninachokifanya mamlaka nimepewa na Mungu. Mungu anakuita kwenda huku. Mtumishi wa Mungu kwenye Biblia aliitwa kwenda kufanya injili, kazi ya Mungu, kakiuka taratibu za Mungu kwenye meli aliyomkuta, nafikiri mnafahamu, akamezwa na samaki. Kwa sababu ukienda kama vile unavyotaka wewe, ukashindwa kwenda sawa sawa na yule ambaye amekuita kwenye kutekeleza mamlaka yake, lazima kuna kitu kitakukuta. Ni wito kwa watumishi wa Mungu, waimbaji, utii unahitajika sana kama unahitaji kuyatumia mamlaka ya Mungu vizuri. Waimbaji wenzetu, utii unahitajika sana. Kuwa mtii kunahitajika. Jambo la pili ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kutambua kwamba kila tulicho nacho na kila tunachoweza kufanya kinatoka kwa Mungu. Kwanza tujue kwamba whatever we do on the altar, madhabahuni, hakitokani na sisi, kimetoka kwa Mungu. Alafu hivyo tunajivunia wala kuwadharau wengine kwa sababu ya vile ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Mimi siku zote ninasema ya kwamba sio kwa sababu ninapiga hilo gitaa ina maana kwamba nimemaliza. Ninachoamini ni kwamba yupo mtu ambaye anaweza kapiga ile gitaa zaidi yangu. Ni vile tu bado Mungu ananipa neema ya kutumia mamlaka yake vizuri. Na yule ambaye labda unatamani mtu fulani ufike mahali ambapo kuna fulani umeona amefika, ni kuhakikishia kwamba usidhani kwamba amemaliza. Mtu mmoja akaniambia, kama Agape mmeshasifu namna hii, sisi ambao tunatarajia kuja kusifu tutasifu nini? Nikamwambia mtumishi, Mungu ana hazina ya sifa, hatujafika hata robo ya sifa ambazo Mungu amejiwekea huko mbinguni. Kama Daudi alisifu hadi nguo zikaanguka, sisi nguo hazijadondoka. Ina maana bado kuna akiba kubwa sana ya kazi ya kufanya. Kwa hiyo kitu ambacho ninataka niwatie moyo, kuna mtu mmoja ambaye akiwa hapo alipo, akiangalia vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho, ana wito wa kumwimbia Mungu, ana wito wa kuhubiri Injili, ila akiona vitu ambavyo wahubiri wanavifanya anatetemeka, anasema mimi nikifika hapo nitafanya nini? Mtumishi wa Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukifika hapo atakupa cha kufanya. Na akikupa cha kufanya kitaleta utofauti na watu wote wataamini ya kwamba yupo Mungu afanyaye maajabu. Unyenyekevu unahitajika. Tunahitaji kuwa unyenyekevu watumishi wa Mungu. Unyenyekevu sio kuongea kwa sauti ndogo. Unyenyekevu sio kuongea unatembea umekunja shingo. Unyenyekevu sio kutokuangalia watu usoni ukiwa unazungumza nao. Watu wengi wanadhani hiyo ndio siri ya unyenyekevu. Unyenyekevu, neno la Mungu linatushauri ya kwamba unyenyekevu ni lile tunda la Roho ambalo liko ndani yako. Pale ambapo watu hawapo, nini kina click in your mind? Wengi tunanyenyekea tukiwa mbele za watu. Nikiwa mbele za watu, watu wataniona ni mnyenyekevu, ila huko nyuma ya pazia hamna unyenyekevu kabisa. Wakati Mungu anafanya kazi na anawapa mamlaka watu ambao wana unyenyekevu ndani yao. Jambo la mwisho ambalo nisema ni mamlaka katika roho, kwa maana ya maisha matakatifu. Hakuna mamlaka ya kiroho juu ya mtu ambaye haujaishi maisha matakatifu. Kristo ambaye yeye ndo muasisi wa hayo mamlaka anataka akae ndani yako ili aweze kukutumia jinsi apendavyo. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Tujifunze kutumia mamlaka na tukijua kwamba haya mamlaka Mungu ndiyo amenipa, na nina jukumu kubwa sana kama nilivyosema mwanzo ya kwamba kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa niaba yake. Hautekelezi unapoimba, haufanyi kwa ajili yako. Yupo Mungu ambaye alipaswa kuimba pale, ila akasema ninamwachia JP asimame aimbe. Sio kwamba ninashindwa au ninakosa watu wakuja kuimba, lakini ninakuachia wewe, ninakupa mamlaka Victor, ili uweze ukaimbe mataifa ya kusikie. Ninatekeleza jukumu la Mungu kwa watu. Unapowaombea watu wanafunguliwa, sio wewe, ni Mungu ameweka hicho kitu ndani yako, wewe ufanye kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuhakikishia kwamba yule Mungu ambaye unafanya kwa ajili yake atakupa mamlaka. Kwa jina lake utawafungua watu, kwa jina lake vipofu wataona, kwa jina lake wenye shida watapata utatuzi na watapata majibu. Kwa sababu ninakumbuka kwenye Biblia neno la Mungu linasema Kuna mahali ambapo watumishi wa Mungu walikuwa wakienda, wakitembea, wakiingia hekaluni, wakamkuta yule mtumishi ambaye alikuwa na shida akikaa hekaluni siku zote akiomba. Wakamuuliza, unataka tukufanyie nini? What a confidence! Kwa sababu unajua nina mamlaka ya Mungu ndani yangu, ninatembea kwa ujasiri, nikitamka juu yake hilo jambo linafanyika. Na mimi as I speak right now, wewe uliyekata tamaa sasa hivi, ukadhani ya kwamba huna nguvu ya kusimama tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, simama tena na uyatumie hayo mamlaka katika jina la Yesu. Nataka nikutamkie hata wewe ambaye yamkini umefika mahali kwenye maisha unafanya hatua unashindwa kusogea, unafanya hatua unarudi nyuma, ukiangalia waliokutangulia walipofika unasema mimi nawezaje kufika kwenye biashara hiyo? Nawezaje kwenda Dubai kufungua maduka makubwa sawa sawa na wengine? Yupo Mungu ambaye aliwapa mamlaka waliofika hapo walipofika, na wewe huyo Mungu atakupa mamlaka hayo katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kutumia vyema mamlaka aliyoweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana.
Yes, amen. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu JP.
Oh yeah.
Na hichi kitu kinajua kimefundisha na kuwavusha watu hatua nyingine hapo. Mimi naomba niulize swali moja. Najua kuna wakati mwingine tutapata muda mrefu wa kuzungumza na kujifunza vitu zaidi vingi. Kuna watu wanatamani sana na wanaipenda huduma ya Agape Gospel Band, na mmekuwa watu ambao mna inspire watu wengi sana sana. Lakini pia kwenye kuinspire watu wengi kuna maneno pia mengi. Mara nyingine hapa juzi wengine wakaibuka, tunamtaka tumuone Filimbi. Sasa nani amekwambia ametoka jamani? Mwingine sio akiona kitu fulani, nataka nani, yani kama vile sasa watu wanakuwa wanaamlia vitu ambavyo vinaendelea. Lakini kwenye mimi natamani unisaidie hichi kitu kimoja. Leadership ambayo mmeweza kuitengeneza na hiyo friendship na family ambayo mmeiweka kati yenu, ambayo maneno ni mengi, vitu ni vingi. Inawezekana kuna wakati mwingine hata kuna maneno anaambiwa mtu mmoja mmoja kwenye timu, kwa sababu actually watu wengine hawapendi kuona vitu vikiwa vinaendelea mbele na watu wakiwa wanaendelea na bondi ikiwa inaendelea hivyo hivyo. Siri ni nini na kitu ambacho kinaweza pia kikawa kina impact kwa mtu anayetazama na amekuwa mwingine ana struggle kutengeneza bond kwenye mahali alipo?
Yes, sina majibu mazito sana about that kwa sababu nimetoka kuzungumzia mamlaka. Uongozi ni mamlaka. Kwa hiyo Mungu ameniamini kuweza kufanya hiki ambacho kinafanyika, alafu kanipa watumishi wa Mungu hawa. Zingatia neno kanipa. Hapo watu wengi wanapitia changamoto moja pale unapopokea maono na unaposhirikisha maono watu. Unajua kuwa na maono na kukutana na watu sahihi kwa hayo maono ni vitu viwili. Sasa watu wengi huwa wanapata maono sio tu kwenye huduma za kiroho. Unaweza ukapata wazo la kufungua biashara, lakini kupata watu sahihi kusimama nao kwenye hiyo biashara yako ni kazi. Wengi wamefungua biashara kwa sababu amekutana na watu wasio sahihi kwenye hiyo biashara yake, akadhani kwamba hii sauti ya biashara haikuwa sahihi, natakiwa nibadilishe hili duka, natakiwa nilianza kwenda Dubai lakini watu ninaoenda nao wamenikatisha tamaa. Hii safari za Dubai sio sahihi. Ukweli ni kwamba muombe Mungu sana pale unapopata sauti juu ya jambo katika ulimwengu wa roho, kwenye kuanzisha utumishi au kwenye kufanya biashara zako na mambo mbalimbali. Muombe Mungu sana akupe neema kukutana na watu sahihi kwa ile sauti uliyoisikia. Kama imetoka kwa Mungu, Mungu atakupa watu sahihi wa kusimama nao. Kinachofanyika kwa Agape Gospel Band, Mungu amenipa watu sahihi kwenye maono sahihi kwa ajili yao. Tafsiri yake ni kwamba haya maono yalikuwa sahihi kwao, ila walikuwa tu bado hawajakutana na mtu ambaye Mungu amemweka mbele yao kwamba njoo uyasogeze sasa yafike yanapofika. Hiyo ndo siri pekee ninaweza kusema. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo pia.
Oh yeah.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wazuri hawa, na tumefika mwisho kabisa wa kipindi hiki, na nikushukuru sana wewe ambao umetoa muda wako kuungana pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka huu mwisho. Mwisho wa kipindi hiki Ni mwanzo wa kipindi kingine. Hii ni Crown TV, kingamuzi cha Azam Channel namba 415. Ulikuwa na mimi your host mjasiriamali sauti Ablent Sadok, lakini pia tumekuwa na watumishi wa Mungu Agape Gospel Band ambao pia watakuwa wanamalizia hapa tunapokuwa tunafunga. Mimi na wewe tukutane wiki ijayo. Agape wanamalizia hapa. See you next Sunday.
Yeah. Yesu, utakaporudi usiniache. Baba, hii ni maombi yangu, utakaporudi usiniache. Sitaki kuikosa mbingu. Kule mbinguni itakuwaje nitakapomwona Mwokozi Yesu? Kule mbinguni itakuwaje nitakapomwona mitume wote? Kule mbinguni itakuwaje? Wanonono, nitakapoimba na malaika wimbo mpya, para para para. Kule mbinguni itakuwaje nitakapomwona Mwokozi Yesu? Kule mbinguni itakuwaje? Wanonono, nitakapomwona Petro na Elia, walala. Kule mbinguni itakuwaje nitakapoimba na malaika wimbo mpya, para para. Kule mbinguni nitakapomwona, kule mbinguni itakuwaje nitakapowaona mitume? Kule mbinguni itakuwaje nitakapoimba na malaika wimbo mpya, para para. Kule mbinguni nitakapomwona Mwokozi, kule mbinguni itakuwaje nitakapowaona mitume? Kule mbinguni itakuwaje nitakapoimba na malaika wimbo mpya, para para para. Go! Ndugu yangu, usitake kuikosa mbingu, usitake kuikosa hiyo siku, maana ni siku ya furaha, ni siku ya furaha isiyo na mwisho. Tutaimba hosana milele. Usitake kuikosa hiyo siku, maana ni siku ya furaha, ni siku ya furaha isiyo na mwisho. Wanonono, tutaimba hosana. Usitake iye, maana ni siku ya furaha, ni siku ya furaha isiyo na kikomo. Iye tutaimba hosana, usitake kuikosa iye, maana ni siku, ni siku ya furaha isiyo na kikomo. Tutaimba, usitake kuikosa iye, maana ni siku ya furaha, ni siku ya furaha isiyo na kikomo. Tutaimba hosana milele. Iye hosana, hosana, hosana. Iye hosana, hosana.
Hosana. Kule mbinguni tutaimba pamoja na malaika. Ayayayo. Iye Hosana. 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 Tutaimba Hosana. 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 Iye Hosana. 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 Iye tutaimba Hosana kule mbinguni, huku tukizunguka. Iye tutaimba Hosana kule mbinguni, huku tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Iye tutasalimiana kule mbinguni, huku tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Iye tutasalimiana kule mbinguni, huku tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Nitaimba nikifika juu mbinguni kwa Baba, nitaimba hosana milele. Nitaimba nikifika juu mbinguni kwa Baba, nitaimba hosana milele. Hosana, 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 hosana. Ah, iye, haleluya, hosana. Iye ayo, hosana eh, hosana na Yahweh, hosana eh, hosana eh, hosana oh, hosana na Yahweh, hosana oh, Mwana kondoo ameshinda, hosana oh, hosana oh, hosana oh, hosana eh, hosana eh, hosana oh. Keti chauffeur.
Milele. Ananananana. Wastahili Yesu, Yesu we, wastahili Yesu we, wastahili Yesu we, wastahili. Heshima na utukufu vyote ni vyako. Yesu we, wastahili. Heshima na utukufu vyote ni vyako. Yesu we, wastahili. Yesu we, wastahili. Heshima na utukufu vyote ni vyako. Yesu we, wastahili. Tucheze go. Chini. Fulumuka, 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 fulumuka. Intouchable. Fulumuka, fulumuka, fulumuka. Bayate barata, bayate batikala, bayate barata, bayate batikala, bayate barata, bayate batikala. Wazivua taji zao mbele ya kiti cha enzi, na sisi tuvua vyeo vyetu mbele zako Yesu tukisema No, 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 no. Wazivua taji zao mbele ya kiti cha enzi, na sisi tuvua vyeo vyetu mbele zako Yesu tukisema Jo, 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 jo. Yesu wastahili. Yesu wastahili. Heshima na utukufu vyote ni vyako. Yesu wastahili. Yesu wastahili. Kota, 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 kota. Mama kota, kota, mama kota, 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 kota. Mama kota, kota, mama kota, kota, mama kota, kota, mama kota, kota. Sifa, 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 sifa. Kule mbinguni ni kuimba na kucheza. Kule mbinguni ni kuimba na kucheza. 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 Ni kuimba na
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.